Naam, nipo na Esha Buheti, moja kati ya watu ambao wamehudhuria katika Golden Premiere ya mtu mzima Gabo. Heshima yako.
Ah, salama tu.
Mzima.
Mzima za wewe?
Vipi misosi inaendeleaje?
Inaendelea poa.
Biashara inaenda?
Alhamdulillah, kila kitu kinaenda sawa.
Ushawahi kutamani kufanya nini katika biashara yako siku ili iwe kubwa zaidi?
Kiukweli hapa nilipo naridhika sana sana tu ni mipango ya Mungu. Yes, yeye ndo ananipangia nini kifanyike ili biashara iwe kubwa.
Moja kati ya watu ambao wakialikwa sehemu fulani huwa wanahudhuria, ni wewe hapo. Juzi nilikutana na wewe katika keki competition, lakini leo pia upo. Kikubwa ni kipi ambacho unajaribu kufanya ili kuwa karibu na watu wako? Kwa sababu watu wengine wanaweza kuwa wanaitwa lakini wanakuwa na mambo mengi, lakini wewe unajitahidi kuweka vipi muda wako huku ukiwa na biashara, huku unaenda katika event za watu kama hivi?
Kiukweli mpaka mtu anaamua kukuita sehemu yake means amekuappreciate na kuna uspecial fulani ambao amekuona nao, kwa sababu kwa nini asiite wengine? Why you? Pia yani ndo niko hivyo, ni mtu wa kujitoa sana kwa wenzangu, but kwenye hii unajua huyu jamaa nimetoka naye mbali sana kwenye hii, nisingeweza kukosa kwa sababu nilikuwa naye kwenye kashfa, kwa amekuwa kama familia yangu.
Kashfa hivi.
Kashfa kwenye tamthilia ambayo tulifanya Kenya. Unajua mimi nimefanya naye sana series huyo, eh? Yes, karibia almost 1 year nimekaa nao.
Tunamzungumzia Juma Shibe.
Juma Shibe ambaye alicheza kama Rico, nilikuwa nacheza mimi namtaka, then yeye ananidanganya danganya hivyo, yeah. Yaani kwamba nilicheza msichana ambaye nimetoka Tanzania kwenda kuharibu maisha ya watu huko Kenya, ambaye tulikuwa mimi na Yusuph Mlela. Kwa hiyo huyu ni familia yangu, nisingeweza kumwacha. Tukimwacha Juma Shibe, Gabo naye ni blood, kwa hiyo inanihusu.
Blood plus blood blood. Sawa, Esha, umezungumza kwamba wewe ndio ulitoka ukaenda kuharibu vijana huko. Vipi? Sasa hivi tunaona Bongo Movie nyuma kidogo kulikuwa na maadili kuporomoka. Ukiwa kama msanii mkubwa na unajiheshimu, mmoja kati ya watu ambao wanakukubali sana, una wito gani kwa vijana hawa sasa ambao wanafanya sasa maadili ya Bongo Movie kuonekana kama yanalegalega? Tuzungumzie speaking of Bongo Movie na Bongo Flava wote.
Lakini sasa hivi nahisi ile dhana ya kusema Bongo Movie inalegalega.
Not kulegalega, yani maadili.
Aha, kimaadili. Unajua kila mtu anaruhusiwa kuishi anavyotaka yeye. Kila mtu ana mfumo wa maisha anaojisikia yeye. Kwa hiyo mimi nisingependa kuongelea sana issue ya maadili kwa sababu kila mtu ana uhuru wake. Yeah.
Kitu gani ukipendi kwa mdogo wako ALIKIBA? Na ushaongeongeaga sana.
Hamna. Ah, nirudie tena.
Niambie kitu gani ambacho kipendi? Ile sasa hivi inaonekana mpo close sana.
Siku zote tuko close. Hamna siku ambayo mimi na ALIKIBA tumeshakuwa.
Ila akikutibua
Ah, mimi unajua mimi napendaga kumwambia ukweli mtu, yes. Unapofanya vizuri lazima nikwambie, na unapoharibu pia lazima nikwambie, umeelewa? Kuna kipindi Kiba kama aliamua kuweka pause.
katika game
Yani sio pause ile maringo, no, yani ali mute kidogo, umeelewa? Ehe. Sasa mimi unajua inauma kwa sababu mtu anakuja unamsupport, mimi ni msanii lakini bado na fight kumsupport msanii mwenzangu, wakati na mimi pia kuna watu wanatakiwa wapo ambao wananisupport mimi, umeelewa? Sasa unajua matusi mengi nayapata mimi, mwenzangu yeye keshazoea, hata kitukano yeye kwake poa tu. Sasa mimi ile mitusi ikiniingia nasikia hasira, basi na mimi huyu mtu vipi ananichukuliaje?
unapata hasira. Naona mpromoshea.
Kwa nini mimi nasema kwa ajili yake? But ni katika hali ya kujenga, sio hali ya kubomoa. Yeah.
Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho ushai kumwambia au kumshauri kwamba Kiba, fanya hiki afu akagoma au kamind?
Hakuna.
Au ndio hicho chokaa Kiba?
Sijui.
Kitu gani unakipenda sasa hivi kutoka kwa Kiba?
Lifestyle yake imechange sana ya since ameingia kwenye ndoa. Naona kama amekuwa mkubwa, anafanya vitu kwa mpangilio. Yani I'm very happy yeye kuanzisha hii Kings nini Records.
Kings Music.
Yes, nimefurahi sana kiukweli. Yani hii ni hatua ambayo mi kila siku namuombea aipige, yani kuwe na vitu zaidi ya hivi. Nasikia kuna shows zinakuja kufanyika very soon. Yani ndio kitu ambacho mimi nilikuwa natamani kwa ALIKIBA.
Na juzi alifanya Kahama.
Yani hicho ndio kitu ambacho mimi nakitamani kwa ALIKIBA. Yani the way mimi najituma, yani ndo natamani na yeye awe hivyo. Yani asitupumzishe, unajua eh? Yani kwamba mtu leo nikiposti chapati, kesho nimeposti hiki, kesho kutwa nimeposti hiki, mara nimeposti saluni, mara sijui niko Azam naingiza sauti, mara hivi, umeelewa? Ndio kitu ambacho mimi natamani kwake, lakini Namshukuru Mungu. Da, Amina. Asante mama.
Kwa hiyo huwa inakata sana ile Kiba ametulia mwaka mzima hajatoa ngoma, ukiwa kama shabiki, ukiwa kama mtu wake wa karibu, sasa una expose zile feelings sasa on behalf of mashabiki wengine, sio?
Wewe mpaka unataka kunichimba. Mi bwana nasemaje? Amina wifi, asante, umetubadilishia mtu. Basi sitaki kusema mengi.
Au sio? Sasa hivi ngoma baada ya ngoma.
Yes, yani I'm very happy kusema kweli, yani nafurahi, napenda maisha haya sasa hivi.
Kwa hiyo tuna prove kwenye mwanamke ujue mwanaume maendeleo mbele lazima aje.
Yes. Yani unapokuwa na mtu wa kushika mkono, wewe usiponyanyuka basi wewe mbishi. Au mguu umekatika.
Kwa hiyo Kiba pale kapatikana.
Wamepatana wote.
Asante.
Karibu tena.
Naam, kama ulivyomsikia dada Esha Buheti na amezungumza mengi tu, na kikubwa kama ulivyomsikia, yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanamshauri sana ALIKIBA aendelee kutoa ngoma, na mpaka sasa hivi unaona King Music iko hapo. Esha Buheti naye mkono wake umesaidia, lakini bila kusahau shemela wetu. Mimi naitwa BMP, nyuma ya kamera yupo mtu mzima Kamonga.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.